Karibu tena mwanafamilia, niweze kukujuza yaliyo mengi ambayo yanaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii, lakini kusi tu kama ni mara yako ya kwanza kupita kwenye hii channel yetu pendwa, basi chini ya video hii upande wa kulia hapo kuna neno limeandikwa subscribe. Hakikisha unabonyeza hapo, kisha alama ya kengele. Ukifanya hivyo utakuwa umejihakikishia kuwa mwanafamilia hai kabisa hii channel yetu pendwa, ambapo basi taarifa zote na update zote ambazo nitakuwa nikikuwekea hapa kila wakati hautaweza kupitwa nazo hata kidogo. Lakini pia usisahau kushare, kulike na kucomment, kuacha maoni yako kwa kile ambacho nitakuwa nimeweza kukujuza. Ni jambo ambalo ni la msingi sana bwana. Nadhani wengi tunafahamu kama Diamond Platnumz pamoja na Bibi Zuhura, wawili hawa ni wanandoa rasmi kabisa, japokuwa hapo awali hawakuweza kuweka public suala lao la ndoa, ilikuwa kama siri, lakini baadaye tuliweza kufahamu kama wawili hawa ni wanandoa kwa sababu picha kadhaa pamoja na video ziliweza kupostiwa huko kwenye mitandao ya kijamii na kusambaa sana, zikiwa zinaonyesha wawili hawa wakiweza kufunga ndoa au Diamond Platnumz akiweza kumwoa Bibi Zuhura. Na za chini chini zinasema kwamba Zuchu bwana ni mjamzito, Zuchu ana kibende, Zuchu ana mimba Diamond Platnumz. Na hizi habari tuliweza kuzipata kupitia Baba Levo kama mtu ambaye yupo karibu sana na familia nzima ya WCB. Kwa hiyo kuna baadhi ya mambo anakuwa anayafahamu, ndio maana waandishi wa habari waliweza kumuuliza hilo swali kwamba kweli Zuchu ni mjamzito kama ambavyo watu wamekuwa wakidai hivyo, au ni uvumi tu ambao inabidi tupotezee. Lakini huyu Baba Levo aliweza kuweka bayana kabisa na kusema kwamba kweli Zuchu ni mjamzito, sio uvumi tu, sio habari tu za uongo ambazo inabidi tuzipotezee, hazina ukweli. Lakini nasema kwamba kweli Zuchu ni mjamzito kweli kama ambavyo watu wanasema, ehe, na siku za hivi karibuni anatarajia kujifungua. Lakini hakuishi hapo tu, aliweza kusema kwamba mtoto ambaye Bibi Zuhura anatarajia kujifungua ni mtoto wa jinsia ya kiume. Manake Zuchu bwana ni mjamzito, lakini siku za hivi karibuni anatarajia kujifungua. Lakini ehe, kujifungua huyo mtoto ni wa jinsia gani? Ni mtoto wa jinsia ya kiume. Ndivyo ambavyo Baba Levo aliweza kusema hivyo. Nadhani tunafahamu kama kuna vipimo ambavyo vinaweza kufahamu mtoto tumboni ameweza kukaaje, lakini pia jinsia ya mtoto unaweza kuifahamu kupitia hivyo vipimo. Ndio maana Baba Levo aliweza kuweka bayana kwamba mtoto ambaye Bibi Zuhura anatarajia kujifungua ndiye ambaye ameweza kubeba tumboni mwake kwenye ujauzito wake ule ni mtoto wa hiyo jinsia ya kiume. Japokuwa Bibi Zuhura swala lake la yeye kuwa mjamzito hakutaka liweze kuwekwa wazi, kwa sababu kwenye moja interview aliweza kuhojiwa na kuuliza hilo swali kwamba kweli bidada wewe ni mjamzito kama ambavyo watu wamekuwa wakidai hivyo, au ni uvumi tu ambao inabidi tupotezee. Lakini huyu Bibi Zuhura kutaka kulijibu hilo swali moja kwa moja direct, nilikuwa namaanisha kwamba alilificha. Aliweza kusema kwamba kwa wakati huu ile swali siwezi kulijibu, naomba tuliache kama lilivyo. I have no comment on that question. Dhahiri kabisa hakutaka watu waweze kufahamu kama yeye ni mjamzito au la, lakini Baba Levo kutokana na kilele chake kimbele friend chake tuweze kufahamu kama kweli Zuchu ni mjamzito. Ndivyo ambavyo aliweza kutuweka wazi, na tunafahamu moja ndoto kubwa sana ya Bibi Zuhura ni kuwa na Diamond Platnumz kama ambavyo imeweza kufanyika, ameweza kuolewa kabisa na Diamond Platnumz, na ile hatua mpaka pale ambapo ameweza kufikia, basi sio swala ambalo lilikuwa ni jepesi, kwa sababu alikuwa anapitia changamoto nyingi sana, alikuwa anapingwa vikali sana, alikuwa anapigwa vita yale mahusiano, kwa sababu watu walikuwa wanamuita majina ya ajabu kwamba ni king'ang'a, king'ang'anizi, ni mtu ambaye anamng'ang'ania Diamond Platnumz, ingali Diamond Platnumz hampendi hata kidogo, anajipendekeza tu. Lakini mbaya zaidi, jambo ambalo lilikuwa linamuumiza sana Bibi Zuhura, hata ndugu wa karibu wa Diamond Platnumz ambao ilibidi pengine waonyeshe hali fulani ya kumappreciate, walikuwa wanamkataa kabisa. Ikiwepo Mama Dangote mwenyewe alikuwa ni mtu ambaye hamtaki kabisa, anamuona kama takataka, kama uchafu, ehe, hana hadhi ya kuwa na Diamond Platnumz. Ilikuwa inafika time anamtamkia kauli ambazo sio nzuri, za kumdisappoint, za kumkatisha tamaa, za kumfanya asiweze kuendelea kuwa na mahusiano na Diamond Platnumz, kwa sababu alikuwa anamtamkia kauli ambazo sio nzuri sana, kwamba huwezi kuwa na kijana wangu, ehe, huna hadhi ya kuwa na kijana wangu, anamuona kama takataka hivi, kama uchafu. Lakini hata watu wengine walikuwa wanamuona Zuchu hana hadhi kabisa ya kuwa na Diamond Platnumz, kwa sababu walikuwa wanamwambia kwamba hana sura nzuri, hana shape, shape yake flat, hana maajabu. Diamond Platnumz hawezi kuwa na mwanamke wa aina yake, kwa sababu watu walikuwa wanajaribu kucompare na wanawake kadhaa ambao Diamond Platnumz alishawahi kuwa nao kwenye mahusiano miaka ya nyuma kidogo, ambao ni wazuri sana, wana rangi nzuri, wana sura nzuri, wana mashepu, au kina Hamisa Mobetto, kina Tanasha Donna, kina Wema Sepetu, hao kina Zari the Boss Lady, kina Alia, ni watu ambao kimuonekano wa nje ni very beautiful, looks stunning, wanaonekana vizuri sana.
Lakini Bi Zuhura ndio ni mzuri kwa kiasi chake, lakini kuwafikia hawa wanawake baadhi ambao Diamond Platnumz alishawahi kuwa nao kwenye mahusiano sio jambo ambalo ni jepesi. Ndio maana walikuwa wanasema kwamba Zuchu hana sura nzuri, hana shepu, hana maajabu, Diamond Platnumz hawezi kuwa na mwanamume na mwanamke wa aina yake. Lakini Zuchu licha ya hayo yote basi hakuweza kukata tamaa, hakuweza ku give up, hakuweza kukatisha tamaa na maneno ya watu au kuyumbisha yumbisha. Walikuwa naamini kwamba ipo siku atakuwa na Diamond Platnumz, walikuwa naamini kwamba Diamond Platnumz anampenda, anamvalue sana, na hatimaye basi uvumilivu wake, ustamilivu wake, subira yake ikaweza kumlipa, na hivi sasa ameweza kuolewa na Diamond Platnumz na ni mke halali kabisa. Na chini chini, kama ambavyo nimeweza kukuambia kwamba Zuchu kweli ni mjamzito. Hizi habari tuliweza kuzipata kupitia Baba Levo. Sasa kuna ishu kubwa sana ambayo imeweza kutokea huko kwenye mitandao ya kijamii kati ya huyu Queen Darleen, huyu wifi mtu huyu Queen Darleen ameweza kufunguka aliyo mazito sana na kusema kwamba watu wanavyosema kwamba Zuchu hapendwi, Zuchu anajing'ang'aniza Diamond Platnumz hampendi, hizo habari sio za kweli. Zuchu ni mtu ambaye ana nyota kali sana, mtu ambaye Diamond Platnumz anampenda, lakini pia hata familia nzima ya kwetu sisi tunampenda sana huyu bidada Zuhura kwa sababu ana tabia nzuri, ana utu, ana ubinadamu, anajali sana, ana heshima, ndio maana tunamappreciate katika wanawake wote ambao kaka yetu alishakuwa nao kwenye mahusiano. Ni wengi sana ambao ni wazuri kwa sura, mashepu, lakini huyu mwanamke wa hivi sasa ni mtu ambaye familia nzima tunampenda kwa sababu ana moyo mzuri, anajali, ana heshima. Hata watoto wa kaka yangu amekuwa ni mtu ambaye anawajali sana, anawathamini hao. Tumeweza kuona vile ambavyo hata kina Princess Tiffah hao, kina Nillan, kina Dylan akiwa nao karibu anawajali sana, anawakea, sometimes anawaogesha, anawapikia chakula, anaenjoy nao. Ni dhahiri kabisa ni mwanamke ambaye anafaa, ni mwanamke ambaye ni mzuri sana. Licha kwamba watu wanasema kwamba huyu Zuchu bwana hana maajabu, lakini mimi nadhani Diamond Platnumz ameweza kuona kitu cha tofauti, hata kama ni mtu ambaye ana muonekano wa kawaida, lakini ana binadamu, ana utu, anajali. Ndio maana Diamond Platnumz akaweza kusema huyu mwanamke ni mwanamke ambaye ni sahihi kabisa wa kuweza kumuoa, ndio maana akaweza kuchukua hilo jukumu. Kwa hiyo na kuweza kumuoa. Kwa hiyo watu wanavyosema kwamba huyu bidada Zuhura hapendi, hizo habari bwana sio za kweli. Zuchu anapenda na familia nzima. Diamond Platnumz ni mwanamke ambaye anajitambua, anajielewa, anajali, ana heshima, ndio maana sisi familia nzima tunampenda sana. Bwana, mambo ndivyo yalivyo, ndivyo ambavyo bidada huyu ameweza kufunguka na kusema hivyo kwamba bibi Zuhura anapendwa sana na familia nzima Diamond Platnumz, sio vile ambavyo watu wamekuwa akisema kwamba anajipendekeza ni kang'anizi. Hizo habari sio za kweli kabisa bwana, mambo ndivyo yalivyo. Mpaka hapo mimi sina la ziada, nikukumbushe subscribe chini ya video hili basi taarifa zote ziweze kufikia kwa wakati kabisa, lakini usisahau kucomment, kuacha maoni yako kwa hicho ambacho nimeweza kukujuza, ni jambo ambalo ni la msingi pia, lakini share pamoja na kulike bwana. Mambo ndivyo yalivyo. Mpaka hapo mimi sina la ziada, nikutakia wakati mwema, tukutane next time na kwa heri. Bye bye.